Na mtazamaji, ikiwa ni mwendelezo wa ripoti zetu mbalimbali ambazo tunakuletea leo, niweza kutembelea katika banda la Simiyu Cooperative Union kwa ajili ya kuzungumza na mwanadada ambaye anahusika katika banda hili na atakuja kutuambia kuhusiana na swala zima la zao la pamba kuhusiana na matumizi yake binafsi. Mimi ni Bravius Joas, tuungane mwanzo mpaka tamati. Dada, kwa majina yako naitwa nani?
Kwa majina naitwa Jennifer Hamisi Emmanuel.
Pengine kuhusiana na zao hili la pamba, kama tunavyoona hapa vipo vitengo mbalimbali, kuna mbegu, kuna pamba ambayo ni kamili. Tuelezee kwanza kwa ujumla ambapo zao la pamba linafanyika.
Zao la pamba linapatikana kutokana na hii hapo mbegu ambayo ni hii hapa. Inapopandwa, mmea unapokomaa unatoa maua kama yale pale hivi, na baada ya hapo inavunwa, inaingia sokoni. Baada ya hapo inapelekwa kiwandani kwa ajili ya kuchambuliwa, kutenganishwa pamba mbegu na pamba nyuzi, ambayo pamba mbegu ni hii hapa na pamba nyuzi ni hii hapa.
Pengine kwa namna ambavyo ulivyosema, namna ambavyo inatoka shambani inaenda kuchambuliwa mpaka pamba nyuzi inapatikana, lakini mbegu, matumizi, tuanze na kimoja kimoja. Kwa upande wa mbegu zinatumika kwa matumizi yapi?
Matumizi ya mbegu ni kwa ajili ya kuotesha mmea wa pamba, na matumizi ya pamba nyuzi ni kwa ajili ya kutengeneza nguo. Vile vile pamba nyuzi inatumika hata kwa ajili ya mahospitalini, kwa ajili ya kusafishia vidonda.
Ni hayo tu, hamna matumizi mengine?
Nahisi kwa stage tulionayo sisi tunaishia ni hapo. Hayo mafuta yanatumika kwa ajili ya chakula, na haya ni makapi yaliyopatikana baada ya mbegu kukamuliwa kutolewa mafuta. Haya yanatumika kwa ajili ya chakula cha mifugo maarufu kama mashudu.
Na tunaona umesema kwenye chakula cha mifugo, lakini ukitazama hapa labda kuna kitu kingine mnaongezea au mnawapa hivi hivi kama yalivyo?
Hapana, wanatumia ni kama yalivyo.
Mnawapa tu wanakula. Na lengo lenu haswa kuweza kuanzisha hii kampuni au kufanya hivi mpaka mnaishia hapa kwenye kuchambua pamba mpaka hizi zinabaki mbegu, lakini hii inakuwa pamba nyuzi, ilikuwa ni nini haswa lengo?
Hiki chama ni chama cha ushirika cha ngazi ya mkoa, lakini pia kimeundwa na vyama vidogo ambavyo ni vyama vya msingi.
Na pengine nyie hamhusiki kwenye kulima au mna watu wenu ambao wanalima na wanawaletea?
Tunahusika, tunakuwa na mashamba darasa kwa ajili ya mafunzo ya kuwafunza wakulima wetu.
Na pengine hao wakulima kama mna organize nao vipi, kitu gani ambacho mnawapa cha ziada nje ya elimu?
Vitu ambavyo tunawapa vya ziada nje ya elimu ni vitendea kazi vinavyohitajika wakati wa kilimo, ukusanyaji wa mazao na hata usafirishaji pia.
Na hao wafugaji mmeweka nao ubia au mnawapata mmoja mmoja?
Hapana, hatujaweka nao ubia, isipokuwa wanakuja wao wenyewe kutafuta mashudu kwa ajili ya mifugo yao.
Asante sana.
Asante pia, nashukuru.
Na mtazamaji wa TTV, bila shaka umeenjoy sana kwa kile ambacho nimeweza kuzungumza, ambapo nilikuwa na mwenyekiti ama kiongozi mkubwa anayepatikana katika shirika la kuzalisha pamba ambaye ni Union Cooperative kutoka Simiyu. Ameweza kuzungumza kila kitu kuhusiana na pamba, matumizi yake pamoja na vitu ambavyo vinafanyika. Endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii pale Instagram andika journalism_department1 utatupata vyema. Mimi naitwa Bravius Joas.